Global Exclusive.
Naam, mtazamaji wa Global TV, tupo katika eneo la Nyasura ambalo lililopo hapa Bunda mjini, ambapo tumekuja kwa lengo moja tu la kuongea na kijana Michael Charles mwenye umri wa miaka 35 ambaye yuko ndani takriban miaka 4 na zaidi akisumbuliwa na nyonga, yani hawezi kufanya kitu chochote kile. Sisi kama Global TV tumefika katika eneo hili ili kuwajuza Watanzania waweze kumsaidia na aweze kupata matibabu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni Global TV. Tunazungumza na Michael Charles ili aweze kutueleza kisa na mkasa cha na kulala kitandani kwa takriban miaka 4. Naomba kufahamu kwa majina yako.
Majina naitwa Michael Charles. Ndio.
Watanzania wanataka kufahamu ni nini ambacho kimekukuta mpaka ukalala kitandani kwa takriban miaka 4.
Mimi nilipata ajali 2019. Ndio ajali hii imeletelea mpaka leo nimekuwa kitandani hapa. Ndio.
Ilikuwa ni ajali ya nini?
Ilikuwa ni ajali ya gari. Ajali hii nilikuwa ninatoka Butiama ninaelekea Bukoba. Sasa kabla sijafika Bukoba kuna sehemu moja inaitwa Masanza Kona kama unaelekea Mwanza. Hapo ndo nilipopata hii ajali. Ndio.
Na ajali ilitokea kati ya gari lenu na nini? Ilisababishwa na nini?
Ajali tu yani niliona tu mimi giza sababu ilikuwa ni saa 10 usiku. Niliona giza ghafla, sikuona mwanga. Kuja kutamaki nikaona shimo, kulikuwa lile shimo ndio gari kabilingita mara tatu. Ndio.
Wewe ulikuwa ni dereva?
Nilikuwa mimi ni dereva, mimi nilikuwa nina msaidizi wangu. Mimi ninajishughulisha na masuala ya ufundi, mimi ni fundi umeme pamoja na plumber. Sasa tulikuwa tumepata kazi Bukoba, ndio tulikuwa tunaelekea huko. Ndio tukapata hii ajali.
Okay, wewe ni fundi wa umeme wa magari au ni fundi wa nyumba?
Ni fundi umeme wa majumbani. Ndio.
Lakini pia ulikuwa unaendesha?
Na nilikuwa naendesha. Ilikuwa tu ni gari ndogo, ilikuwa tu ni hizi gari ndogo aina ya Kemi. Ndio nilikuwa naitumia, na gari haikuwa yangu. Ilikuwa ni ya mama mkwe wangu. Umeona? Ndio.
Kwa hiyo kutokea hapo hujajua kilichotokea ni kipi?
Yaani ajali ilivyotokea pale, kila kitu kwa sababu sikuzimia. Kila kitu nilikitambua. Sababu ajali ilitokea saa 10 alfajiri. Ndio. Sasa ile ajali ilipotokea pale, ajali ilitokea karibu na mji. Umeona? Sasa karibu na mji kulikuwa na mji kwa pembeni. Sasa yule mama aliyekuwa amelala mle ndani alishikia kishindo. Yule mama ndo akaamka akatoka nje. Alipotoka nje akakuta ni gari ndio imeanguka pale. Mimi sijiwezi, na yule niliyokuwa naye kwenye gari ambaye alikuwa ni rafiki yangu na ni msaidizi wangu pia, naye akili ilikuwa kama imechanganyikiwa. Yeye alikuwa anajitambua kuumia popote. Kwa hiyo mimi ndo nikawa siwezi chochote. Sasa wananchi walipofika pale wakatuokoa. Na unajua kwanza kwenye uokoaji, cha kwanza watu waga wanaangalia vitu mlivyo navyo. Kwa hiyo wakapita pita na vitu baadhi. Baada ya pale ndio mimi nikapata msaada, wakanitoa kwenye gari. Kwa kweli gari ilikuwa imeumia sana. Wakanitoa wakawa wamenilaza hapo chini. Sema huyu anatakiwa tumuwaishe wapi? Hospitalini. Sasa kukaa siwezi. Mimi ni kulala. Wakaleta pikipiki kunipakiza, ikawa haiwezekani. Kwa hiyo wakabidi waende barabarani, wakasimamisha, kuna ice ilikuwa inapita. Kwa inapeleka abiria, wakaisimamisha ile ice ikaja mpaka pale, wakaniingiza kwenye ile ice, wakanipeleka kuna ka dispensary kalikuwa hapo jirani. Wakanifikisha hapo, madaktari ndo wakaanza kuhangaika na mimi mpaka saa 1 bado hawajapata tatizo linalonisumbua. Sasa akatokea daktari mmoja akasema huyu atakuwa ameumia sana, sasa natakiwa tumwandikie rufaa ya kumpeleka Bugando. Yule daktari akasema sasa cha kumsaidia sisi tutamwekea mpira wa kukojolea, kisha tutamwandikia rufaa Wampeleke wapi? Peleke Bugando.
Bugando. Ndio.
Kweli ndo akafanya hivyo, akaleta ambulance wakanipakia hapo moja kwa moja mpaka Bugando.
Bugando. Mm.
Na nimefika Bugando pale, madaktari wa Bugando kwa kweli walinipokea kwa haraka, wakaniandikia pale, wakasema huyu moja kwa moja tumpeleke akapige CT scan.
Mm. Mm.
Akanipeleka mpaka kwenye CT scan, wakanipima pale. Cha kwanza madaktari wakasema tunahangaika kwanza na shingo, kwa sababu shingo lilikuwa limevunjika, siwezi kugeuka kushoto wala kulia.
Mm.
Ndio wakasema huyu amevunjika shingo pamoja na nyonga pamoja na kiuno na chenyewe kimepata shida.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wakahangaika na mimi pale, nikaanza matibabu ya yani kwa kifupi nikaanza matibabu yote.
Mm.
Lakini sasa kulingana na mazingira na fedha, najua Bugando natumia gharama kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa pale Bugando kama mwezi mmoja, akawa wameniandikia ruhusa ya kutoka, japo naumwa, lakini wakabidi niandikie ruhusa ya kufanyaje, ya kutoka.
Mm. Mm. Kutoka.
Kwa hiyo nikatoka, nikawa nimerudi nyumbani.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani nikawa nimekaa kaa pale. Sasa shemeji yangu akaniambia, bwana, kulingana na mazingira uliopo huko kwako ya kukuhudumia huwezi, ngoja mimi nije nikuchukue uje ukae na mimi hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akanichukua mimi na mtoto.
Mm.
Sasa mimi na watoto watatu, watoto wawili wako huko wana mama zao, kwa sababu mke wangu nimezaa ambaye nimemuoa nimezaa naye mtoto mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Hao wengine nilizaa tu na wanawake tu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akanichukua mimi na mwanangu tukaja mpaka hapa.
Mm.
Tumekaa hapa baada ya mwezi mmoja
Baada ya kutoka hospitali.
baada ya kutoka hospitali, yani baada ya kutoka hospitali, baada ya mwezi mmoja mke wangu alitoroka.
Mm. Mm. Mm.
Alitoroka kwa nini? Kulingana na hali niliyokuwa nayo, kwa sababu kwa najinyea, najikojolea, yani hakuna ninachofanya.
Mm.
Mimi ni wakulishwa, wakugeuzwa, wakufanyaje.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa mwanamke akashindwa na ile hali, ikabidi afanyaje?
Mm.
Aondoke. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuondoka nikawa nahudumiwa sasa na dada yangu na shemeji yangu pamoja na rafiki yangu na watu wanaonionea huruma pia nao wananipa msaada.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimelala kwenye godoro hapa miaka 4 toka nipata ajali mpaka sasa, huu ni mwaka wa 4.
Mm. Pole sana.
Na kitu kinachonitesa kikubwa sana ni vitu viwili, ni nyonga mpaka sasa haijapata matibabu mpaka sasa hivi, pamoja na mgongo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ndio vitu vinavyonitesa asilimia kubwa.
Mm. Mm.
Vidole ndio kama hivi havina kazi.
Mm.
Yaani vidole, yani kwa kifupi hamna ninachokifanya mimi kinaeleweka. Mimi kila kitu ni kusaidiwa.
Mm.
Ndio.
Okay. Pole sana.
Asante.
Na ulipotoka Bugando maanisha walikuambiaje wakati wanakupa ruhusa ya kutoka?
Unajua kulingana na mazingira, kwa sababu yani Bugando tu penyewe kukaa kule nilikuwa ndugu alikuwa amechanga na mimi vielela vyangu kwa nimetunza kama milioni 20 na kitu zikawa zimekata.
Mm. Mm.
Lakini bado hali ikawa ni tete. Bugando walivyoniambia kana mimi uwezekano wa kupona upo.
Mm.
Yaani upo ni mkubwa sana. Kwamba nitafute ni hela.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia yani wewe ukipata kama milioni 20 na kitu uwezekano wa kupona wewe upo.
Mm.
Tutashughulika na nyonga, tutashughulika na mgongo, mambo mengine yatafata polepole.
Mm. Mm.
Ndio.
Na mgongo alikuambiaje?
Mgongo kwa mimi kukaa siwezi.
Mm.
Kukaa hivi nikikaa naangukia kule mbele.
Mm.
Sasa mimi nahisi labda mgongo kitu kinachotakiwa nadhani labda wawekee chuma.
Mm.
Nadhani kitu kama hicho.
Mm.
Sababu wakinikalisha kwenye kiti nakaa naegemea tu vizuri, lakini nikikaa hivi siwezi, naangukia mbele.
Mm.
Nyonga ndio hii haina kazi.
Mm. Mm.
Yaani mpaka hapa nilipo nyonga yenyewe hii ninanisumbua ni usiku na mchana.
Mm.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Mm.
Kwa hiyo mimi kitu nilichokuwa naomba, yaani mimi ninateseka, Watanzania wenzangu, naumia miaka 4 kulala kwenye godoro.
Unalala kwenye godoro mpaka mwili unajichora, yani ukigeuzwa unajiona kabisa hivyo umejichora. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania wanionee huruma, wanichangie, wanisaidie, nipate msaada wa matibabu. Yaani nateseka hapa kwenye hili godoro jamani, naomba wanisaidie. Nimuombe rais wangu Mama Samia kama ananisikia, hata wasaidizi wake kama wakisikia hii mahojiano yangu haya, wamfikishie yule mama nipate msaada. Nikipata msaada hata wa nyonga mimi nitashukuru sana. Nikipata msaada hata wa mgongo nitashukuru sana. Yaani mimi nahitaji kwa kifupi msaada mkubwa sana. Sababu hata wakinikalisha kwenye kiti natakiwa nisogee, natakiwa nipate kibasikeli, na kibasikeli chenye ninachotakiwa kupata nisipate kibasikeli kile cha kujisogeza mwenyewe siwezi. Daktari niambia kama unataka kibasikeli upate kile cha umeme ambacho unaweza ukabonyezea hata hivi hata huku ili usogee mbele ukae. Sasa hiyo na yenyewe daktari niambia ni milioni 4 sijui na laki ngapi. Hiyo sina. Umeona? Kwa hiyo mimi niombe waziri mkuu kama ananisikia nichangie, makamu wa rais kama ananisikia nichangie, Wakristo, Waislamu, yani kwa kifupi Watanzania wote, mwenye 100, mwenye 200 anisaidie na mimi nitoke kwenye hii hali. Ndio.
Na labda ukizungumza na mzazi mwenzako ambaye ni mke wako, huwa anasemaje? Anakuja kukuangalia?
Mzazi mwenzangu sasa huu ni mwaka wa 4 siko naye. Na hivi ninavyokuambia na wewe anaishi na jamaa mwingine. Tayari ameshampa ujauzito na amezaa. Na mimi taarifa napata kupewa na watu. Yaani kwa kifupi mimi na yeye mawasiliano hayapo. Ni mama yake ndo aga ananipigia kunisalimia, ila yeye mimi na yeye mawasiliano hayapo kabisa. Kwa hiyo hapa sasa nasaidiwa tu na ndugu zangu basi. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ndio. Kwa sasa hivi sasa hali unavyojisikia, unajisikiaje hali?
Kwa sasa hali sio nzuri. Nyonga inanisumbua, mgongo unanitesa. Yaani usiku penyewe nikitaka kulala lazima ninywe dawa za usingizi. Ninywe dawa za usingizi ndio nilale. La sivyo siwezi kulala. Kutokana na nini? Maumivu ya nyonga, maumivu ya mgongo. Yaani wewe fikiria nyonga imekatika na umebanwa na haja, unatakiwa ujigeuze. Umeona, ili ujisaidie. Unajua hadi muda mwingine inanibidi nisile kulingana na nini? Na hali ya hii nyonga, ili nisiisumbue. Yaani nyonga inaniumiza sana. Yaani kwa kifupi hali sio nzuri. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Na labda viongozi wa eneo hili labda walishawahi kupata taarifa kuhusiana na kuugua kwako?
Ndio, viongozi walishapata taarifa. Alikuja mpaka diwani mpaka hapa akaniona, akaniambia sasa bwana, tatizo lako hili ngoja nitalifikisha kwa mbunge. Mbunge wa hapa anaitwa Maboto. Nitalifikisha kwa mbunge tuone atakusaidiaje. Ila kwa mkuu wa wilaya bado sijamfikia kwa sababu hawa viongozi wakubwa kuwafikia unajua inakuwa ni changamoto. Ndio.
Na labda lipi ambalo unataka kumwambia mbunge wako?
Mimi mbunge nataka kumwambia kama diwani amemfikishia ombi langu, naomba nisaidie kwa chochote atakachokuwa nacho ili nipate matibabu. Yaani mimi nacholia nalia tu na matibabu. Pesa ni kubwa, ndugu zangu wamejichanga mpaka imefika hatua na wenyewe nawaonea huruma. Ndio. Yaani kwa kifupi familia hamna kitu, yani hali ni ngumu. Ndio.
Naam, mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia Michael Charles mwenye umri wa miaka 35 ambaye yupo kitandani takriban miaka 4 na zaidi kutokana na ajali aliyopata kwenye gari, na ameumia nyonga pamoja na kiuno, vyote havifanyi kazi, na hapa alipo Yupo kwa ndugu yake ambaye ndiyo anayemsaidia, na katika maelezo yake amesema kwamba mke wake ambaye alizaa naye mtoto au alifunga naye ndoa alimtelekeza kutokana na ugonjwa anaosumbuana nao, na hivi sasa yeye anaishi na mtu mwingine. Hivyo Mtanzania ambaye unaitazama video hii, ambaye unamwangalia ndugu Michael, na namna jinsi ulivyosikia maelezo yako, ni vyema ukamsaidia ili aweze kupata matibabu. Na matibabu amesema kwa Bugando walimwambia kwa namna maumivu yalivyokuwepo, madaktari wanaweza kujitahidi na anaweza kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini inatakiwa takriban shilingi milioni zaidi ya milioni 20 ili aweze kupata matibabu ya mgongo pamoja na nyonga ambazo ndizo zinamsumbua, kama alivyotaja Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, wabunge pamoja na mawaziri. Shime muweze kumsaidia kijana Michael ambaye ana umri wa miaka 35, bado ni nguvu kazi ya taifa na bado anaendelea kutaka kufanya kila ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya akiwa mzima. Ni fundi wa umeme. Kwa hiyo ni vyema, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kwamba tunahitaji mafundi wengi kuhusiana na usambazaji wa umeme, lakini yeye kama kijana ambaye ana taaluma hiyo yupo kitandani kutokana na ajali ambayo aliipata. Hivyo ni vyema tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu na aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, aweze kuiangalia familia yake, pia aweze kuiletea taifa manufaa kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitamletea kipato. Tuambie watachangia kupitia namba zipi?
Mimi namba yangu ninayotumia ni namba ya Voda. Namba yangu ya simu ni 0758 10 67 30. Nitairudia ni 0758 10 67 30. Nawaomba Watanzania wanaonisikia, watakaoona clip hii, watakaoona video hii, Mheshimiwa Rais, Waislamu, mawaziri, wabunge, unionee kwa huruma jamani, nateseka, naumia. Miaka 4 kulala kwenye godoro mpaka una godoro linakuchora. Jamani, nateseka sana. Ndio, naombeni mnisaidie.
Majina kwenye namba zako ni yanatokea nani?
Majina yangu yataleta Michael Nyamwanda au Michael Charles. Mimi nichukue fursa hii kuwashukuru watu wa Global mlivyopata taarifa zangu hizi, mkatoka Mwanza, kutoka Mwanza mpaka Bunda sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mmejitoa kwa gharama zenu, mmekuja kunisaidia mimi Mtanzania mwenzenu. Ninawashukuru sana kwa kile mlichochukua jukumu la kuja kunisaidia mimi. Mungu awasaidie na awazidishie pale mlipotoa. Mungu awabariki sana. Ndio.
Amin. Umekutana na Mheshimiwa Rais, neno gani ambalo unaweza ukamweleza yeye kama rais wa nchi?
Cha kwanza Mama Samia rais wetu, cha kwanza nampenda sana. Ni mama anayesaidia watu, ni mama anayesikiliza vilio vya watu. Mimi cha kwanza nitakachomwambia, nitamwambia mama, mimi naomba tu nipate matibabu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais akisema neno lake moja tu, kila kitu kinaenda sawa. Mimi cha kwanza nitamwambia mama, naomba tu nipate matibabu. Ndio. Ndio nitakalomwambia basi.
Okay. Sawa. Kwa Watanzania sasa, neno lako la mwisho ambalo unaweza ukawapa Watanzania waweze kukusaidia, neno lako la mwisho kabisa ambayo uwaambie waweze kukusaidia.
Mimi neno la mwisho kwa Watanzania ambao nataka kuwaambia, naombeni msaada wao, kwa sababu hili tatizo limenikuta mimi, kesho na kesho kutwa tamkuta mtu mwingine. Mimi sikuzaliwa hivi, nilizaliwa natembea na familia na watoto na mke ndio kama alivyonikimbia nilikuwa naye. Sasa baada ya kupata hali hii, mwanamke amenikimbia. Mimi niombe tu Watanzania tusaidiane. Tusaidiane kunapokuwa kuna uwezekano mwenye 100, mwenye 200, tusaidiane tu basi.
Okay. Rudia namba.
Namba ya simu ni 0758 10 67 30. Ndio.
Jina.
Jina litakuja Michael Charles au Michael Nyamwanda.
Okay.
Ndio.
Natumia namba moja tu.
Namba ni hiyo moja.
Sawa.
Naam, mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia Michael Charles amezungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kinamsumbua katika mwili wake, na amewaomba Watanzania ili muweze kumsaidia. Ni wewe Mtanzania sasa kumsaidia kwa chochote kile ambacho utakachojaliwa, kwani wanasema kwamba kutoa ni moyo wala sio utajiri, lakini pia kutoa ni imani. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho tunaamini kwamba Waislamu pamoja na Wakristo wapo kwenye mfungo wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan, vile vile wapo katika mfungo wa Kwaresma, ni vyema kumsaidia kutoa sadaka zetu katika kipindi hiki ambacho tupo katika mwezi wa utukufu. Basi ni vyema tukatoa kila ambacho tulichojaliwa sadaka, ili iweze kumsaidia Bwana Michael na aweze kupata matibabu. Inaweza ikawa ni baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, pia inaweza ikawa ni baraka kubwa kwa mali ambazo unazimiliki. Vile vile pia inaweza ikawa ni baraka kubwa sana katika maisha yetu tukiweza kumsaidia Bwana Michael ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.